Ukitaja orodha ya nchi ambazo ziliweza kutoa wasanii wakubwa kweli kweli barani Afrika kwa miaka ya nyuma, basi huwezi ukaiacha nchi ya Kongo ambayo ilitoa wasanii wakubwa waliotikisa dunia. Na leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya moja ya mwanamuziki aliyeweza kutikisa miaka ya nyuma aitwaye Josky Kiambukuta. Mwanamuziki huyu tutakwenda kufahamu safari yake ya maisha, lakini pia ugonjwa ambao uliweza kumuua, tena ugonjwa ulimtesa kweli kweli. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sasa tuanze. Josky Kiambukuta, jina lake kamili anaitwa Joseph Kiambukuta Londa. Alizaliwa mnamo tarehe 14 Februari ya mwaka wa 1949. Sehemu alipozaliwa ni Gombe Matadi pale nchini Kongo. Baba yake aliitwa Bernard Bakiansun huku mama yake akiitwa Albertine Londa. Hao ndio wazazi wake Josky Kiambukuta. Josky jina lake la utani lingine anaitwa Josexy. Jina hilo aliweza kupewa na marafiki zake kutokana na kuweza kupenda sana wanawake, na alikuwa ni mpenzi mno wa ngono, ndio maana marafiki zake wakamtungia jina hilo la Josexy. Sasa wacha tuangaze safari yake ya muziki Josky Kiambukuta. Josky safari yake ya muziki ilianza akiwa bado kijana mdogo kweli kweli, na alianza kuimba katika kwaya za kanisa. Alikuwa ni mwimbaji mzuri kiasi kwamba alipata mashabiki wengi pale kanisani, kitu ambacho kilimfanya aamini ya kuwa ana kipaji kikubwa na kutamani kuja kuwa mwanamuziki mkubwa pale nchini Kongo, ndoto ambayo ilikuja kutimia mnamo mwaka wa 1973, kwa sababu mwaka huo Josky Kiambukuta aliweza kujiunga na bendi maarufu kweli kweli pale nchini Kongo iliyokuwa ikiongozwa na nguli wa muziki wa pale nchini Kongo aitwaye Franco Luambo Makiadi, na bendi hiyo iliitwa TPOK Jazz. Kwa miaka ya nyuma ulikuwa ukipita katika bendi hiyo ya Franco Luambo Makiadi, basi wewe ni mwanamuziki mkubwa kweli kweli ndani ya bara la Afrika, kwa sababu bendi hiyo ilifahamika zaidi barani Afrika na ilifanya show mbalimbali barani Afrika na barani Ulaya. Josky alikuwa mwimbaji mkuu wa bendi hiyo kutokana na ubora wa sauti yake, na alishiriki katika nyimbo mbalimbali kama Chandra, Faria, Mabele na Chezi Mere. Hizo ni baadhi ya nyimbo ambazo Josky Kiambukuta aliweza kushiriki katika bendi ya TPOK Jazz na kuweza kujipatia umaarufu kweli kweli na kupata mashabiki wengi. Kama ilivyo ada, mwanamuziki yoyote yule ambaye tayari amejiona amekuwa, ni ruksa kuondoka na kuanzisha maisha yake mwenyewe. Ndivyo ambavyo aliweza kufanya Josky Kiambukuta mara baada ya kuamua kuondoka katika bendi hiyo ya TPOK Jazz mnamo mwaka wa 1985, akaamua ajitegemee. Na baada ya kutoka tu, Josky alikuwa na mshirika wake mpiga gitaa aitwaye Ntesa Dalienst. Huyu ni mwamba ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Josky Kiambukuta, na Josky ndipo akaamua kuachia albamu yake ya kwanza itwayo Double V, moja ya albamu bora zaidi. Alishirikiana na rafiki yake huyu mpiga gitaa. Baada ya albamu hiyo kufanya vizuri, akaamua kuachia albamu nyingine itwayo Choc des Vedettes. Hiyo ni albamu yake nyingine Josky Kiambukuta ambayo iliweza kufanya vizuri miaka ya nyuma. Wakati huo Josky anaachia albamu zake, tayari alikuwa ni mwanamuziki mkubwa kweli kweli pale nchini Kongo, na baadaye akaanza kushirikishwa na wasanii wachanga ama wasanii chipukizi waliokuwa wakichipukia pale nchini Kongo. Msanii kama Koffi Olomide aliweza kumuomba brother yake afanye naye kazi, ndipo Koffi akaweza kufanya kazi na Josky Kiambukuta. Koffi kwa sasa tunamuona kama ni gwiji na ni jabari la muziki wa Afrika, lakini miaka hiyo, enzi ya kina Josky Kiambukuta, Koffi alionekana bwana mdogo kabisa na alikuwa akiwaomba kolabo, pengine kolabo yenyewe mpaka kupata alihangaika kweli kweli. Lakini kwa sasa Koffi Olomide ni mwanamuziki mkubwa hapa barani Afrika. Muziki aliyokuwa akiufanya Josky Kiambukuta ulikuwa ni wa kitofauti kidogo, kwa sababu muziki wake ulikuwa ni rumba ya Kongo umechanganywa kidogo na reggae, bila kusahau aina fulani ya muziki itwayo funk soul. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya staili ambayo alikuwa akiitumia sana katika nyimbo zake.
Mwamba Josky Kiambukuta. Ndio maana nyimbo zake zilikuwa na radha ya kitofauti na zilipendwa na watu wengi kweli kweli barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Sasa basi, ilipofika mnamo mwaka wa 2009 ilitoka taarifa ya kwamba Josky Kiambukuta anastaafu muziki kutokana na ugonjwa ambao unamsumbua zaidi. Ulikuwa ni ugonjwa wa kiharusi. Josky aliachana na masuala ya muziki na akaendelea na maisha yake mengine, huku ugonjwa huo wa kiharusi ukiendelea kumtafuna kuanzia mnamo mwaka wa 2009 hadi mnamo Machi 7 mwaka wa 2021 ndio Josky Kiambukuta aliaga dunia kwa ugonjwa wa kiharusi, ugonjwa ambao uliweza kumwondosha maisha yake. Mwamba Josexy, mtu ambaye alikuwa akipenda sana wanawake enzi ya ujana wake, kwa sababu muziki na wanawake ni kama pete na kidole tu. Sasa balaa likaja hapa mara baada ya Josky Kiambukuta kupoteza maisha. Familia, je, ana mke na watoto? Hilo ni swali ambalo watu wengi wakawa wanajiuliza, lakini ripoti zinaeleza kwamba mara baada ya Josky Kiambukuta kupoteza maisha, watoto wake ni wanne. Hizo ndio ripoti ambazo ziliweza kupatikana, lakini ripoti za kweli zinasema ya kwamba ana watoto zaidi ya wanne, kwa maana alikuwa akitembea na wanawake mbalimbali na akizaa nao watoto. Hivyo orodha ya watoto wa Josky Kiambukuta ni zaidi ya wanne, tena kila mtoto akiwa na mama yake. Hapo ndio utajua kwamba mwamba alikuwa ni kiwembe haswa katika masuala mazima ya kutembea na wanawake. Ndio maana marafiki zake wakamuita Josexy, kwa maana Josky mtu wa mapenzi. Hakika mwamba huyu aliweza kutikisa sana pale nchini Kongo kwa vibao vyake, na sisi hii leo Best TV tumekukumbusha kidogo historia fupi ya maisha yake gwiji huyu wa muziki kutoka pale nchini Kongo. Mtazamaji, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na mwanamuziki huyu Josky Kiambukuta. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku.